Kwamba anayelihubiri kwa leo anatoka nchi za mbali, amevuka maosea, amevuka mpaka akakuwa Mwafrika na anaendelea, iko hapa Birava kwa siku ya leo. Alafu kuja akuambie Mungu amemupa nini kwa ajili yako. Na tunaalika Mzee Mushagalusa kufika hapa kuombea neno la Mungu.
Takatifu na Baba, Bwana wa majeshi, tunasikia kukupenda tena Mungu, kwa sababu wewe ni mkuu, wewe uliye juu ya miungu yote, na tena unakuwa juu ya falme zote, unakuwa juu ya mamlaka yote, e Bwana. Ndio maana wakati huu tumekusifu, tumekuabudu kwa sababu unatosha, unastahili kwa ajili ya maisha yetu. Mungu unaye rehema na fadhili, unayelipenda taifa la Birava. Kwa muda huu Mungu tunakukaribisha tena katika mkutano wa jioni hii ya leo. Mungu wetu, huu ni muda ambao adui hapendezwe nao, muda wa kulisikia neno lako, muda wa kusikia makuu na maajabu yako, yale unayowatendea wapendwa wako. Baba, uwe pamoja na mkutano huu ambao umekusanyika hapa, watumishi wako, waamini wako, wale wanaokuja, wale wanaokutumainia na wengine ambao oh Bwana wanatazamia msaada kwako na wanajua ya kwamba wanaweza kupokea msaada kwako Bwana. Acha uonekane mnamo jioni ya leo, ukamtumia huyu mtumishi mjakazi ambaye umemwondoa mbali, aje hapa Birava autoe ujumbe wa neno lako Bwana, neno la uzima. Acha atumiwe kama ilivyo mapenzi yako. Uonekane Mungu mzima kunena na kutenda kazi ndani mwake Bwana, kwa sababu yeye ni kiumbe kiwezacho kudhaifuka, kiwezacho kupungukiwa, lakini wewe ukiwa mwenye nguvu, ukiwa Mungu mwenye kujua mambo yote, mambo ya jana, mambo ya leo na mambo ya baadaye, Mungu ukubali kusimama pamoja na yeye na kunena pamoja na yeye, na wote ambao wamekuwa hapa Bwana wapate kusikia yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Kristo Yesu naamini utayafanya yale uyatakayo. Amena.
Haleluya! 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 Yavinyu! Yavinyu! Onane! Mwalegerire mwinja. Mwalegerire mwinja. Kwa majina yangu kama vile mwongozi amesema, jina yangu naitwa kwa jina la Eugenie Kabamba Rufunangiza. Amene. Sababu ndio huko ambao Bwana amenipeleka. Lakini kwa kizalikio natoka kwa jamaa la Magendo Mulaza. Amene. Nimeokoka na nimempenda Kristo sababu yeye ameshawishi maisha yangu katika upendo ambao kwa unapita kwa upendo wa moyo. Bwana asifiwe. Tunasikilizana huko. Sauti nafika vizuri.
Amen.
Amen, amen. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nikijifasiria, mimi nasema ya kwamba kwa majina naitwa kwa jina la dada Eugenie, mke wa ndugu Eugene Kabamba ambao ni kwa jamaa ya Rufunangiza ambao Bwana amenipeleka huko. Niko mama, nimeolewa na mume mmoja kama vile maandiko, na watoto wa 7. Asifiwe Yesu. Asifiwe Kristo. Na shukuru, siwezi sikia haya ya kuitetea Injili kama vile Paulo anasema, sababu iko uwezo. Amen. Kristo Bwana wetu ambaye anatufilia yeye mwenyewe anaeleza ya kwamba taa wakati ambayo inawashwa wala haitawashwa ili kwamba ikaweka chini ya kitanda, lakini kama hakika taa imewaka, elewa ya kwamba itawekwa juu ya nguzo. Na wakati taa inawekwa juu ya nguzo, ili kwamba kila yeyote ambao ana shida ya kupata kitu, ana shida kuona vizuri, akaone Angaza na kaone clear. Awabariki Kristo. Amen. Na mfurahia Bwana Mungu wangu Yesu Kristo mwenye aliniokoa. Na kabla nipate kuwazungumzia habari zangu za wokovu, namshukuru Bwana sababu ilikuwa kilio yangu usiku na mchana, na Mungu wetu ambao hashindwi na jambo lolote amejibu na kuyapanguza machozi yangu. Zaidi ya miaka 20 nimemlilia Mungu Bwana neema kutangaza ya kwamba wewe ndiye kweli, wewe ndiye uzima, na wewe ndiye unaishi, ulikufa ukafufuka na utarudi tena katika udongo wangu wa kuzalikiwa.
Usiku na mchana, eti Bwana ukanijalie neema ya
Asifiwe Kristo.
Katika udongo ambao nilizarauliwa ndani, nilimwambia Bwana, nahitaji kabla niingie makaburini unijalie neema ya kumtangaza Kristo katika udongo wa Birava, katika udongo wangu wa kichanga wa baba na
Wa mama, nipate neema ya kuongea na wale ambao nimecheza nao kwenye udongo, wale ambao tumeruka pamoja kwenye école primaire hapa, wale ambao tumechukua hiyo naita mubanga, tunaenda kubirakina, tunaponda kuni ya kengina, tunabeba kwenye mgongo, tunapeleka nyumbani. Na nikamwambia Bwana ya kwamba kama umenitoa huko, kama umenipatia thamani, kama umenifanya mtu, nijalie neema nirudie tena huko, sababu wewe mwenyewe sherti tuanzie Yerusalema.
Kristo alisema ya kwamba
Amen. Ametupatia shushu tuanzie Yerusalema. Nimwambia Bwana asante kwa Canada. Nimwambia Bwana asante kuhubiri injili Uganda. Bwana asante kwa mahali hapo unanipeleka. Lakini kabla niingie makaburini, nirudishe tena huko. Rushamba lyo mumashi. Ana rwa mashamba lo mumashi. Ruyumvikane bwinja. Ana rwa bwinja. Ndele ku akaba walonzo kufumira roho no mubiri. Kuzira Yesu ofire tena wafa kubi. Amen. Bwana tubariki sana. Namshukuru Bwana sababu nilikuwa nikisoma kwa Institute Nyamokola hapa. Nimekomaa hapa, nimezaliwa Birava. Baba yangu mnamjua vizuri. Amepita hapa, amepita karibuni saa moja.
Mama yangu mnamjua na mimi
vizuri, nilikuwa mtoto wa pili katika nyumba hii. Na ikampendeza Bwana ili kwamba apate kunikokota kando. Wakati Bwana amenikokota kando, Bwana amenitoa kwenye shule huko, Bwana amenipeleka mahali pengine. Mahali ambapo Bwana amenipeleka, Bwana akanifunza kupitia njia ya magonjwa. Bwana alipiga mwili wangu katika hali yenyewe nampendeza yeye mwenyewe. Na acha nikuwe muda kwa mafupi ajili ya muda wetu. Tunashukuru Bwana sababu yeye ndio Bwana wa nyakati na majira, ameifunga mvua. Alafu acha tupatie wakati wa kunenea katika uhuru wote. Sababu ukitoka mahali hapa kama tumekomana na wewe, tumecheza na wewe, naona toka mahali hapa baada ya kuniona na kunisikiliza, na ukibaki tena katika machafuko utaulizwa siku moja. Asifiwe Kristo. Si kwa bure. Katika mwaka huu nimenena siku ya Jumapili kanisani nikasema, huu mwaka sikuwa na mpangilio katika plani zangu ya kukaa katika udongo huu.
wakati ulianza
Mwezi wa 12 wakati ulianza le 1er Desembre, sikuwa na plani ya kuja mahali hapa. Lakini Mungu wetu anaweza mapendwa. Mungu wetu iko na nguvu za ajabu. Unaweza kufanya plani na sio mwaka wewe mwenyewe anaiconfirm na mapenzi yangu, ache ipate kutimilika.
Ajili ya hiyo
nafurahia sana sababu alifurahi
ni kwamba mwaka huu wakati
ambao nenda kuaisha wengine unaanza, nikanyaga katika udongo wangu wa kuzalikiwa. Katika Birava yote mzima naleta salamu za mume wangu Eugenia Kabamba, iko huko Ottawa, nawapenda na nawasalimu sana. Watu wangu pia wanawasalimu, na muda si mchache mtawaona mahali hapa nao wanakuja kuwasalimu. Amen. Katika hali ya kihuduma ni mnamtumikia Mungu huko Ottawa katika kanisa la Communauté Église de Pentecôte. Mchungaji wangu ni mchungaji Faustin Kibukila ambao aliokoka na kalelewa kihuduma katika CEPAC kanisa la Mungu hapo Goma. Na wengi miongoni mwenu wanamfahamu kanisa, wengi wanamfahamu, wengi wanafahamu kanisa vizuri. Asifiwe Kristo. Huko Kampala huko nilitumika katika Eglise de Jésus Christ huko pamoja na mchungaji Gregoire Belongo, amenilea kihuduma baada katika miaka karibuni misita. Na baada ya miaka misita Bwana akanipeleka Canada kumikono ya mchungaji mwingine ananilewa kihuduma na mimi natumia katika department ya uinjilisti.
ambao kwa leo
Ndio niko mahali hapa nasikia roho yangu inafurahi sababu sina haya kumtetea Kristo.
sababu wakati
Sina complexe yote ya kuitangaza injili. Sababu najua kwamba unaweza kawa yote ambayo utakuwa. Unaweza kajenge vizuri kama vile vinavyo vimejengewa vizuri. Unaweza kaendeshe gari ya kila aina. Wakati na kuangalia na kusikiliza naona unaishi. Nikiona kwamba Kristo ndani yako iko natia marke zero, naona kwamba mkuki wako unaandika rushi. Siwe Yesu.
Jali Ambao utapewa, sijali yote ambayo unaweza ukawe, lakini katika uhuru wote naweza nikakwambia kwamba kama kabisa wewe hukusema eti Kristo na kuamini kama vile Bwana Mwokozi wa maisha yangu, maisha kabisa haujafanya chaguzi njema. Ndio maana jioni ya leo sitakosa kabla niingie katika ujumbe kushukuru watumishi wa Mungu ambao Bwana amewateua katika mwingine huu. Bwana awabariki sana. Na mimi naona kwamba hakika Mungu usiku na mchana iko anaendelea kuwaokoa watu. Nimeona wengi ambao tulikuwa nao shule moja, katika primaire, katika secondaire. Nimeona wengine kwenye kwaya, wengine kwenye huduma, wakina ndugu Crispe pale tumekomana wao pamoja. Nasema kweli nguvu za Mungu ziko na uwezo wa ajabu. Kama amenitoa huko na watakutoa. Kama amenisaidia, amenipanguza machozi, amenitoa katika mavumbi, elewa kwamba hali yako haitakuwa mbaya kama vile yangu. Wewe utaniambia hapana, wewe unatoka huko Ulaya, mambo yako mazuri kila kitu. Lakini acha hapa mbele nitakueleza ya kwamba unaweza ukalio sema eti kwamba Mungu yeye hayuko. Kwa nini nateswa? Kwa nini nahayarika? Kwa nini yote kwenye maisha yangu? Lakini acha nikuambie ya kwamba mpaka pale hauja bado. Haujafikia fasi. Amen. Shukrani zangu kwa kanisa, kwa mchungaji wa kanisa la Kashombe, sababu wachungaji hawa wengi wao hawakunijua. Wengine hawakujua hata kama niko Mkristo. Wanajua jamaa yangu iko huko na wao katika kanisa mama, mambo yote zinaendelea huko, hatuko kwa ajili ya mambo ya mahali hapa. Lakini wamenipatia hiyo confiance ya kusema simama na nena na taifa la Bwana. Asifiwe Kristo. Shukrani zangu kwenu wachungaji.
Bwana wa mbingu awabariki. Amen. Nilikuwa nikieleza ya kwamba kabla niingie katika ujumbe wa siku, acha niwaambie mahali ambapo ninatokea. Sababu sikulala nyumbani kwetu na kuamka na kuwa leo kwenye Biblia kwenye mkono wangu. Kuna njia ambayo nimeipitia ni kwamba Biblia ijikute kwenye mkono wangu. Na mimi nijikute na microphone eti niko natangaza ya kwamba Kristo anaokoa.
Asifiwe Yesu. Nilikuwa nikieleza ya kwamba kwa muda fulani nilikuwa nikisoma kwenye masomo hapo ya ST Nyamokola. Na ikampendeza Kristo ili kwamba anitoe mahali pale, anipeleke mahali pengine. Wakati Bwana amenifikisha huko, Bwana akanitembelea katika njia ya magonjwa. Na ikafanyika ni kwamba katika miaka 4 ya kufatana, kila mwezi wa pili niingie kwenye operation room na baadaye nipate operation. Na wakati nilikuwa napitia hizo hali, Bwana akamwandaa dada moja ambaye alikuwa jirani yangu huko mahali nilikuwa napatikana. Na huko nilikuwa napatikana nafahamu vizuri kwa huko Katana. Alafu huyo dada alikuwa kila mara anakuja, ananiambia tafadhali dada, ungetia maisha yako kwenye mikono ya Yesu. Wakati wote naona huyo dada, nasema hao watu wa maneno maneno wale. Wale wanajiwaziaka ndio wanakuwa na Mungu kwa mikono wale. Wale wenye kazi yao ni kuhukumu madini za watu wengine wale. Ndio ilikuwa msimamo wangu huo. Huyo dada hakuchoka. Dada huyo ameendelea, dada ameendelea, dada ameendelea. Nikaingia kwenye kisu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Katika usemi ya kibinadamu, mimi singelipashwa kuwa mama wa watoto 7. Kwa leo hii ingelikuwa katika akili ya kimutu. Na wakati mwingine namshukuru Kristo sana, sababu huenda singelipata hiyo neema ya kukunja roho, kushinyekeza na kusema Bwana karibu. Leo kama sina nyumba, leo kama sina hata mtoto, sababu tumbu yangu haikuwa imeandaliwa tena kwa uzazi. Asifiwe Kristo. Ilikuwa imetekwa na ulimwengu wa giza, ilikuwa imepata kuharibiwa na baadaye maisha yaishie barabarani. Nampenda Kristo sana, nikamwambia Bwana, wala sitaisikilia injili haya. Kama wakina Paulo ambao walisoma vizuri kuisikilia haya, mie si kitu we. Kama walio na pesa wakina wa Billy Graham, wakina watu wakina wa Yonggi Cho kuisikilia haya, mie niko nani mwenye sina kitu yoyote nipate kuisikilia haya? Nikamwambia Bwana, ukiniponya na ukiniokoa nitakutangaza fasi yote kwenye ndapitaka. Asifiwe Yesu. Wakati niliendelea kwenye operation ya mara 4, kwenye salle d'operation wakanipatia aspirini. Wakati wanipatia aspirini kwenye salle d'operation, mara moja nikaanza fanya sa manifestation ya estoma. Wakati nafanya manifestation ya estoma, nimetoka kwenye hospitali, estoma inaendelea. Mpaka wakati naenda kwenye maconsultation, nafika wakati yenye wanasema pande moja ya tumbo mama inaanza kuungua. Afadhali tufungue tena tukate hiyo ngambo sababu itatoka ndani kansa. Wakati daktari ananiambia hivyo, akili narudia kwa huyo dada. Na huyo dada kila jioni wakati anaenda kwenye maombi anapita nyumbani kwetu. Namuona kwa dirisha ya chumba, naambia tofunga lupango. Abatu ya madini madini wanapenda kusumbua sumbua. Na kwa hiyo wakati kulikuwa dada mmoja alikuwa akitoka Bukavu anaenda familia yake, anakuwa anaamka asubuhi kwa nahubiri. Baadaye anaenda kuombea wagonjwa kwenye hospital. Ikafanya Kila usubuhi wakati namsikia huyo dada naamuka, na mie mara moja naamuka nafuatana na huyo dada. Nyewe maporo mnakuwa mnasumbua sumbua. Sie mwenye sawa yeye. Ni kunaamka kutafuta masani lala nje, apate ukamata na apeleke kwao. Huyo dada siku moja akageuka akanieleza, ate vivi hivi niko nasema na wewe siku moja utasemaka vile. Dada huyo jina lake ilikuwa dada Tantina, alikuwa naomba ukwegli nani kukanisa la Sayuni hapo Kadutu. Nikaendelea, alafu hiyo wakati kunafaa consultation, daktari ananiambia hivyo, akili yangu inaanza funguka. Huku nasikia ujumbe kutoka kwa dokta. Kwenye sikio lingine kuna kuja hiyo neno ya huyo dada. Akiniambia, bwana, hii mambo tena kupataka, twende kupriere. Samuel Petro, kama naamini Yesu hivi naweza isha. Yeye iko na fia uzima wangu wa roho na mwili. Na mimi niko na fia dini yangu. Amen. Yeye ananisikilia huruma. Anasikia roho yangu huruma, anasikia nafsi yangu huruma, anasikia mwili yangu huruma, na mimi nahurumia dini yangu wakati ambao nateseka. Bwana atuhurumie sana. Usipojisikilia huruma mpendwa, hakuna matakusikilia huruma. Anayeonesha kama vile anakusikilia huruma ili kwamba akulinde katika pambo, sitasikia kuyatangaza ya kwamba ni uongo na uharibifu mtupu. Asifiwe Kristo. Alafu siku moja namueleza mama yangu huko, namwambia mama, Adolo anasumbua sana. Leo jioni nitaenda na yeye. Naita mdogo wangu namwambia tutaenda huko. Wakati nilifika huko, watu wameimba kama vile hao watu wanaimba hapa. Alafu mimi mwenye busara nikaona wajinga wakiimba na wakiomba. Na mimi nafungua macho, mimi nawaangalia. Mimi nawaangalia, nageuka nawaangalia. Alafu wanamaliza, wakati wamemaliza, kama vile na wao kwa hapo uko naangalia gizi wajinga kwa wanacheza cheza hapa. Wengine wanaruka ruka, wengine wanalalamika sababu hawana vya kufanya. Wenda hawakusoma sana weye, wenda hawana pato sana weye, na wenda hawana position mzuri ya maisha sana weye, hawana watoto wazuri, hawana pesa, hawana lolote. Unawakalifia njoo kazi yao hiyo, sababu ni wajinga. Atuhurumie Kristo. Haiko kosa yako, na mimi nilifanya vile. Wakati nirudia nyumbani namwambia mama yangu, mama, bali kwa wanasema, era baba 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 baba. Mama, walikuwa wanafunga macho, wengine wanasema sema, njoo vilikuwa vya bien. Bwana atuhurumie. Alafu nikasema kina vile Francis wanasema nika prendre goût au jeu. Kumbe ndoano ya Kristo inakuja. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya tatu. Nikamwambia mama, bali sema sema tarudi tena kule vendredi tena ndaenda. Alafu mimi na mloko yangu ikakuwa namna gani? Siku ya tano naondoka. Jioni tena tutoka shuleni shia bale tunaenda huko tena kuangalia hao wajinga. Tunafika tunaikala kwa viti vya nyuma sababu tunangoja hizo wajinga wataingia ku podium wanaanza produire. Unaona baba mwa mwenye hana kazi ya kufanya. Sababu tunajua kama injili ni washomere. Bale balishakosa kazi. Benye habakuja vya kufanya bana kama taka Biblia. Asifiwe Kristo. Kwenye tumetoka tumefunzwa mengi. Tumeona wakina wa miliardere wenye pesa yao. Tunaona wakina wa miliardere wana makampuni kubwa sana, lakini maisha yao ni maisha ya maombi. Usubuhi wako kanisani, wanapiga magoti. Tumeona watu wakubwa wa kwenye maparliament zenye zinaongoza dunia. Wakati unakalia kwenye eko anakuambia asifiwe Kristo, unashituka. Unasema mtu ukiza namuona kwenye TV mambo tena anafanya, huyo ni Mkristo. Wasema Yesu. Mimi mwenye natoka vumbi vrema. Kisha nikia ingia jehanamu wewe aingie mimi nafia nini? Bwana tusaidie. Atusaidie Kristo. Alafu naona wajinga tena wanaingia huko wanaanza sema sema, wanaanza imba imba. Wakati niko huko na ikapo nyuma, niko naangalia angalia hao wajinga, hao wajinga entre guillemets. Kumbe mie njo mjinga. Alafu nasikia uwezo wa Mungu naanza kunigusa kwenye nilikuwa nakaa kwenye kiti. Sikujua kama ni uwezo wa Mungu sababu siasikia habari, mnihurumie samahani. Siasikia habari za uwezo wa Mungu. Nilipata kitabu ya ubatizo. Unibebe kwenye moyo wenye ambao na uko na kitabu ya ubatizo. Nilipokea ndio kaniambia nimepokea sakramenta zote. Nilipokea sakramenta ya kofi, nilipokea ingine wakanipatia nikalambula, na ingine wananiambia eti niliingiaka mubase lakini sikuonaka. Bwana atusamehe sana. Alafu nilikuwa natembea na hiyo parmi pièce d'identité huko kwetu huko inakuwa pièce d'identité. Bwana asifiwe. Alafu sikuwahi kusikia habari za uwezo wa Mungu. Sikuwahi kusikia namna gani Kristo anaweza kaingia kwenye maisha ya mtu na kuyageuza. Alafu hiyo siku naikala sababu tumeambiwa mambo mengi mapendwa, Mungu atusamehe. Kama nao katika kambi kwenye nami nilikuwa nilisema sitapanda ndege yangu na kurudia, na mimi sikukusaidia. Sababu mwingine na mimi alinisaidiaka. Huyo dada kwa Kinshasa, mimi nasema usiku na mchana Bwana amubariki sababu alinitoa mbali. Anisaidia sana.
Hangenihurumia na kunisaidia leo kama Samu siku wake tena. Bwana tusaidie. Nimeikala hapo alafu nasikia mwili yangu inatingizika inatingizika naenda, alafu na mimi naanza kuconcentrate sasa. Na akili inaanza sasa ile wasemaka mchawi ya maporo kama ni hii kama ni vitu gani Mungu nikia kufanya nini hapa? Akili yangu ilishia mahali pamoja. Kwenye niliona gizi sirku iliingia. Uwezo wa Mungu nagusa maisha yangu, alafu mara moja nikapinduka chini. Mambo yalifuata siku ya jua tena. Ilikuwa karibuni 17h. Akili yangu ilirudia karibu saa 4 ya usiku wakati mtu mmoja anakamata ngambo na ngambo ananipeleka nyumbani. Bwana amegeuza akili yangu, mishairi inatoka kama vile maji. Lugha yangu inageuka na ujuzi wa maandiko yanajitokeza kwa mara moja. Roho yangu iliguswa na upendo wa Mungu wa ajabu, nisikia sina tena haja ya maisha. Kama nikufa niko tayari. Nikamwambia Bwana, wakati nifika nyumbani naambia mama yangu, naambia mama, leo mambo yamegeuka. Yote mnajua msahau. Na hapa kwenye niko ananiambia vitu gani unafanya? Mimi nasema hapa kwenye niko devise yangu ni moya, niko tayari kwa yote. Niko tayari kwa yote. Nimemwomba Mungu leo usiku mzima, naamka asubuhi, nachukua shakoshi yangu, naenda shuleni, narudia. Nabakia kawaida mwanafunzi, roho inawaka usiku na mchana. Nataka nimuone mtu nimwambie naye kama ushafanya ile shua, kama hujafanya ile shua unachelewa. Usipoteze tena muda, usipoteze tena wakati. Bwana asifiwe. Kazi yangu ni nitoe kwa masomo niweke shakoshi yangu haraka. Nikimwona mwenzangu kwenye recreation namwambia bwana, umeshafanya na wewe ile shua. Kama hujafanya usichelewe, usipoteze tena muda. Tushapoteza wakati ya mingi sana, yenye kidogo sana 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 kabisa. Bwana asifiwe. Alafu wakati Kristo amegusa moyo wangu kwa hiyo upendo wa ajabu, wakati wanaanza kuandaa ubatizo, oh, haleluya! Hapo ndio mambo yanaenda kubomokea sasa. Wakati wanaita watu wa kubatizwa, nilikuwa wa kwanza naweka kidole yangu. Wakati naweka kidole, injili ya dini nakuja nasema, hey, nikashusha kidole. Nikatia tena. Baadaye nilikumtasia kwenye roho, umemwambia Kristo kwa tayari kwa yote, nikaweka kidole. Kwanza dada Yesu nataka kubatizwa, nimesema tayari. Wamenipeleka kwenye maji huko. Nimekiri Kristo, nimempokea Kristo kama vile Bwana Mwokozi wa maisha. Baadaye nimeingizwa kwenye maji mengi, nikakufa na nikafufuka pamoja na Kristo. Sababu nimeona maandiko ya kwamba atakayeamini na kubatizwa huyo ndio ameokolewa. Bwana asifiwe. Mwenye anaamini, mwenye anasikiaka. Biblia inasema imani inakuja ni kwa kusikia. Na kwa kusikia ni kitu gani? Hapana miziki, hapana mafundisho ya cheti ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano, ya 10 sijue. Kwa kusikia ni neno la Bwana lililofunuliwa na lililo hai. Wakati nimelisikia, limegusa moyo wangu, mimi nasema niko tayari. Wala sina mpaka yoyote na wala niko tayari kwa yote ambayo itatokea. Nikaingiza kwenye maji. Wakati nitoka kwenye maji, kuzimu ni kama vile kasema wow, tayari kugongana pamoja na wewe. Niliingia kwenye maji, sikupana tangazo. Sikutuma timwende mwambie watu yote ya kwamba mimi nimebatizwa. Tulibatizwa tulikuwa watu wanne. Nimeingia kwenye maji. Ilikuwa siku ya posho. Siku ya kwanza ilifika, naingia shuleni, kurasa mlema watoto wa masomo, nasikia wanataja jina yangu. Eti wewe utaenda shuleni, utaenda kwenye class, unaingia kwenye direction. Hapo niko nasoma kwenye masomo ya wamama inaitwa Lycée Katana. Bwana tusaidie. Nimeingia huko na ujasiri wote. Wakati naingia mama ananiuliza, tumesikia eti wewe umebatizwa kwa makanisa madini moya mapepo huko, wako wanaita eti mmekuwa kama pastor wa dini moya ni Mungu samaki. Nikamsikiliza kwa makini, akasema akasema akasema, baadaye nikasema hiyo mambo anasema pote ni uongo. Jambo moja tu yuko ndani ya kweli, nimebatizwa sababu umetaja nimebatizwa, ni kweli nimebatizwa. Ananiuliza sasa, ni kusema bado alikuwa huyabatizwaka? Siba kwenu walikuaminiaka na kukubatiza unaongali mtoto kidogo. Nikasema mama, usipoteze muda wako bure. Tuelewane vizuri. Napenda wazazi wangu sana. Wazazi wangu wananipenda sana, wananikulisha vizuri, wananisomesha vizuri, wananilisha vizuri. Lakini hii mambo tunatetea hapa ni habari za roho. Roho itahukumiwa na Mungu, roho itatupwa jehanamu na roho italipwa mbinguni. Na hiyo roho wakati itaendwa, haitasindikizwa na mzazi, haitatetewa na mzazi. Bwana tusaidie. Nikamwambia jambo ambalo niliona baadaye, sina uhakika kama ndio nilifanyia kwenye maisha yangu, lakini nimeona kwa watu wengine. Nimeona baba moja anakuja na mama.
Niwahi kuona katika ibada eti ibada utawatiza watoto. Naona baba ameshajitokeza na mama na mtoto kwenye mkono. Naona mwingine baba msuja kabisa na mzigo kusema eti anataka kumtumikia Mungu, na anakuja na kitabu. Huyo baba anauliza mtoto kidogo, mtoto wa mwezi mmoja, miezi mbili, mwenye hajui hata jina ya baba yake, hajui hata jina ya mkubwa wake wala ya mdogo yake. Bakimuuliza rangi ya nyumba yao hajaiona hata vizuri. Huyo mtoto mwenye huruma anamuuliza mtoto, je, unaamini Yesu? Sababu mtoto hana uchaguzi. Yeye watu akili haiyatumika. Yeye watu aweza kajitetee. Mtu mwingine pembeni ndio anajibia ati ndio mimi naamini. Nikamwambia wewe mama, jambo lingine ya pili. Mimi naona tena huyo baba anauliza mtoto eti je, unakatala shetani? Kwa mfano we bebe jeni, unakatala shetani? Bebe anaangalia sababu hawezi jitetea. Hawezi akaseme ndio, hawezi akaseme hapana. Tuhurumie watoto wachanga wapendwa. Tuwasamee sababu taulizwa haya mambo. Na hapa kwenye mimi natangaza hadharani, nasimama katika kumtetea Kristo mwenye alikufa na kafufuka. Yeye hakusikia haya ya kwamba yeye ni Mungu mzima. Yeye ameacha kiti cha enzi. Leo ndio sie wanadamu tunamvalisha lubindo. Kashe sexe wapendwa. Watesi wa Kristo hawakumhurumia na kumpatia hiyo lubindo. Ukisoma Isaya 53, kitabu cha Isaya 33, 53, angalia mateso ya Bwana wetu. Anasema eti maandiko yanasema eti yeye amewekwa aibu mbele ya makutano, mbele ya wababa, mbele ya wamama. Nimepita huko Uganda naona namna gani, nafikiria huenda hii ndio ilikuwa picha ya Kristo. Uganda kama mtu anaiba, malipizi ya kusikwepo kuua ni kukuvula manguo yote na hiyo ya ndani ambayo siyataje jina. Alafu maandiko kama yanasema Bwana alikuwa uchi, elewa ya kwamba Kristo alikuwa uchi wapendwa. Kama alikuwa uchi, kijana mzima bogare wa Faransa wanasema anafia kwenye anafia kwa kiwango ya hivyo. Hapana ajili ya michezo tuko tunafanya. Kama uko mahali hapa naona furahia michezo, utaulizwa siku ya leo Bwana ameiandaa ajili yako. Hii michezo niliifurahia, hii michezo niliimbia na nikaichezea sana katika ujasiri wote na nikaitetea. Pauvre mtoto mwenye hana akili, pauvre mtoto mwenye hajue kitu, unamuuliza eti yeye unakataa shetani? Mtu mwingine ndio anaitika sasa, ndio mimi nakataa shetani mie. Muongo. Bwana asifiwe. Huyo muongo anaitika kwa jina ya mtoto eti yeye anakataa shetani. Wakati mtu anakomaa eti ndio mnaanza kumpeleka sasa. Unaona wewe ulishabatiza zamani mambo yako. Nikamwambia huyo mama, kama ni haya ndio unaniambia tuweze nipata, mimi nayakana mbele ya Kristo aliyekufa kunifilia. Hiyo ni uongo mtupu. Nimesikia injili. Injili imegusa moyo wangu. Injili, upendo wa Kristo umegusa katika moyo wangu. Mimi nasema Bwana, nasema ndio. Nasema Bwana sina shua. Bwana niko chini, niko ovyo. Zaidi ya yote.